Hi, my name is Gregory.
Hi, I'm Sheila.
Sheila. Nice name.
Yeah. Oh, thank you.
Yeah, nice smile too.
Oh, kumbe umenotice.
So, yeah, nishaangalia hiyo.
Napenda hivyo sasa.
So you're a student or you're working or
Manze cheki, sipendi vizungu mingi so twende plain.
Twende plain. So, like, nikiuliza unasoma, uko working.
Boom, hapo sasa. Okay, nishamaliza nangoja tu ku graduate. I have a business by the way.
So, bado hujajibu swali yangu, umesomea nini?
Oh, beauty therapy.
Beauty therapy. So, tukisema unaweza nichapa chapa masaji hivi vile nimechoka hivi.
Yeah. Nakwambia kwanza vifiti, eh.
Ha?
Lakini ukai umechoka uko sawa.
Nakaa hivi tu ni unajua mwili pia imekubali, lakini deep down nimechoka mbaya sana.
Ah, mbona uchoke?
Nimekuwa hustle kidogo kidogo.
Mbona uchoke juu ya hustle? Unastahili kuipenda. By the way, sipendi chali amelalisha ati kuchoka. Ah, zi haiwezi.
So imeandikwa wapi kwa hii constitution ati chali haiwezi choka? Kwani ni nini nyinyi?
Ah, kuchoka ni sawa lakini kushinda kuchoka choka manze haiwezi.
Mademu wa siku hizi sijasema nimechoka choka, nimesema nimechoka.
Aya, so sasa tumepatana sasa unaniambia umechoka, rada.
Na umejuaje nimetoka hustle, nasoma pia, so unaona?
By the way, hapo sasa.
Haya.
Unafanya nini?
Okay, mi ni student, mi ni third year Banking and Finance, University of Nairobi.
Aha. Interesting.
Yeah.
Oh. So kuna miaka ngapi hivi?
Yeah, tukisema mi si mzee na mi si mtoto, nachezea hapo 21.
Aha. So unacheza uko na baby face by the way.
Ah, hii sura imeficha miaka, usione hivyo nione 18 useme hizi si ndio zinaanza kumea sasa, unasema mi si mzee na mi si mtoto.
Ah, wapi? Na uko na ndevu tatu. Really?
Sasa niko hapo tu.
So uko tu hapo. Oh.
Aha.
So nimeuliza miaka
Miaka si nimwambia I'm 21.
21.
Yeah.
Kumbe hujanishinda mbali.
So how old are you?
Mi niko tu mbao.
Mbao.
Eh, miaka mbao.
Eh, mbao na umemaliza shule haraka aje?
Eh, manze nilichukua short course.
Nyinyi short course beauty.
Eh, manze hii economy, manze ngori.
Aha. Lazima mcheze na rada ya pesa.
Manze tunacheza nayo.
Eh, ni sawa.
Siwezi chukua course. Eh, nashinda shule manze. Kuhustle lazima muhimu do.
Si unachukua course unashinda shule, lakini ukijua ukimaliza upate papers utaenda mahali.
Ai. Sasa nishinde nikiambia mzae nataka hizi haiwezi. Haiwezi manze.
Unataka kucheza kiwewe pesa yako move on.
Ndio hiyo sasa. Eh, ndio hiyo sasa.
Speaking of which, unakaa kwako, unakaa kwa mzazi, unakaa kwa boyfriend.
Sasa kaa nakaa kwa boyfriend, mbona nijilete hapa?
Inaweza kuwa kuna boyfriend huko tu amekushikilia tu.
Boyfriend. Oh. Mimi najitegemea.
Ujitegemea.
Yeah.
So tuseme uko kwako in short, hivyo ndio wajaribu kusema.
Of course. Ama uoni by the looks, naweza toka hivi kwa mzazi.
Yeah, unakaa poa, shida sasa ni umevaa neti, ni kama umekuja fishing ama umekuja kufunga vitunguo.
Nakwambia. Cheki, ni vile umenileta date place kuna umbu. Mzee sijazoea hii environment but
Unajua hii ni restaurant gani tuko? Unajua ni pesa ngapi nimelipia hii chakula unakula?
ai buda. Hii hata fadhali ungeleta githeri sasa ni nini?
Unaona sasa watu unatoka wapi speaking of which?
Mazee natoka KR.
KR. Eh.
As in Kibera.
Kibera kusudi tu unaitisha. Unaona hii si chakula watu wa githeri tu huko.
Nakwambia kwanza keroma huko imeweza mbaya.
Ah. Na kuchafua chapo chafua. Hivyo ndio mnaitanga.
Na shikilia tu uzito.
Eh? Unakaa tu brother. Unaona ati shikilia uzito. Eh?
Na kabra zako buda.
Eh? Waka hiyo shikilia uzito machapogi chafua magitheri.
Eh. Nakwambia ni hapo tu.
Nimekuleta unajua hii kitu ni pesa ngapi?
Eh, manze cheki. Bedhi unapenda meal gani?
Mimi ni msee anachezea pizza.
Manze ni unakaa tu slay.
Si story ya kuslay ni
Pizza manze nipeleke ghetto manze. Tusave hizo.
Unataka
Sasa hii pesa ya pizza ongea hapa tu machapo kaa 10 nipite nazo.
so useme tu za pita chapo 10. Chapo 10 na we ni demu.
Ai, shida.
So unaweza pika.
Eh, mimi ni ule mnoma.
Unapikanga nini so?
Food ka zote zote. Acha nikwambie, madhe amefanya catering so skills ziko.
Si story ya madhi, nimekuuliza wewe. Ha?
Nimekuambia si usikize.
Nasikiza.
Mbona una come hardcore?
Sky hardcore ni maswali tu.
Cheza kiwewe nikwambie, siko hivyo.
Aha.
Hizo skills ziko kwa fingertips.
So story ya madhe, madhe amefanya catering.
Nakwambia skills ziko kwa fingertips.
So like mother like daughter tuseme hiyo.
Nakwambia sasa.
So unaweza pika. Unaweza pika nini?
Of course. Food zote.
Economy lazima ujitegemee pia, utaomba mzazi kila kitu.
Aya, na hiyo economy umeongelea sana.
Si nimeongelea?
Kwani una kakitu?
Juna kama sina kakitu ungekuja restaurant kama hii kweli?
Eh.
Yeah?
Nakwambia ndo nakwambia tu haina haja. Mazee unasavia future.
Next time kuchukue huko tuchape chafua chapo.
Nakwambia tutembee hizo maera. Unajua mimi napenda, unapenda bidhaa kutembea like adventure hivi.
Kabisa. Hapo kwanza hapo kwa adventure.
Aish.
Mimi mse hupenda kuexplore my place, nijue tu ghetto, tembea Kasa, nimetembea hapo Kibera sijaifika, nasikianga tu.
Eh, so far so good umeenda mtaka gani? Eh, buda, nani ajui Kasa? Kasa ni place ya kila msee.
Ha? Si sapo mimi sikuwa nimefika, so lazima ningefika.
Na ni bamba juu nakaa tu slay.
Hapo Kibera nikaa nitakuja, lakini sijui nikaa nitakuja juu yako lakini So utaniingiza ingiza fiti nijue machuom kabisa.
Kibera kuja. Hizo machum zote nazijua tu. Kabisa. Obvious. Nimetembea na mwenyewe.
So tuseme huko tukipita kila kona utakuwa unaitwa itwa.
Azi.
Kaa ni mwenyeji, mwenyeji anajulikana.
Mi. Ah, kwa celeb wa Kibich si mbaya but it's okay.
Kibich tena so
Kibich KR zote ni zetu. Kwanza KR City, yani sio kuambia.
So tukipita hapo Kibich.
Manze umenionyesha sana hadi siwezi kula.
Mi nashangaa unaslay hapa, najua umezoea githeri hadi so unashindwa unaanzia wapi, ni fork utakula ama ushike na mkono.
Eish, buda. Zote ziko sawa.
Hebu si ukule basi pesa yangu isiende waste.
Unataka kunipima?
Unajua nimelipa pesa ya maana huko.
Buda, mimi nimekuambia ungeleta githeri hapa ningekuwa nishararua. Sasa umeleta mapizza.
So unajua tuna operate na mahali tuko hauzangi githeri.
Na hizi pizza zinakufanana buda.